Wamarekani waadhimisha sikukuu ya kutoa shukrani ijulikanayo kama Thanksgiving, hali kadhalika wakiingia kwenye Black Friday. Hii ni WashingtonBureau, jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii hapa Marekani wameadhimisha moja ya sikukuu kubwa hapa nchini ijulikanayo kama Thanksgiving, ambayo ni siku ya kutoa shukrani. Inafanyika Alhamisi ya mwisho ya mwezi wa Novemba, ambapo wengi husafiri kwenda kuona familia zao katika maeneo mbalimbali. Lakini basi Ijumaa, siku inayofuata, ni siku ambapo wafanyabiashara madukani hushusha bei za bidhaa kwa kiasi kikubwa, wakiita siku hii Black Friday. Wengi huenda kununua zawadi za Christmas na wengine kujiandaa na mambo mbalimbali ifikapo mwisho wa mwaka. Basi hebu tuungane na mwenzangu Kenneth Bwire atupe taarifa kamili.
Kulingana na utafiti wa maoni uliofanywa na Reuters na Ipsos, kiasi cha asilimia 38 ya Wamarekani wamepanga kuingia madukani juma hii ya Black Friday, na wengi wao wanasema watanunua vyakula kwa tafrija mbalimbali na vifaa vya kielektroniki na michezo ya watoto. Kulingana na utafiti huo, 6 kati ya Wamarekani 10 wamepanga pia kununua kupitia mtandao, biashara ambayo inaaminika inasababisha kufilisika kwa maduka mengi makubwa hapa nchini. Hivyo maduka kama Walmart, Target na mengineyo yanajaribu kutumia kila mkakati kuuza zaidi bidhaa zao kwenye mitandao. Tabia ya wateja inabadilika na utafiti unaonyesha kwamba mwaka huu wanunuzi watanunua zaidi bidhaa kama nguo, vitu vya thamani na michezo ya watoto kupitia mtandao, kinyume na ilivyokuwa miaka iliyopita, anasema Charlie Osha, mchambuzi wa taasisi ya Moody.
This year.
Mwaka huu uchumi upande wa biashara ndogondogo umeimarika, wateja wanajihisi vizuri zaidi. Kumekuwa na mambo mazuri yanayotendeka kiuchumi. Umeona tangazo la Walmart leo ni tangazo zuri, Macy's nayo imetoa tangazo zuri, na hiyo nafikiri utaona kipindi kizuri cha sikukuu.
Uchunguzi umeonyesha asilimia 37 ya wateja wana nia ya kufanya manunuzi yao kupitia kwenye mitandao moja kwa moja. Mtu mmoja kati ya watano wanapanga kufanya manunuzi yao kwenye maduka moja kwa moja. Kutokana na majaribio hayo mazuri, maduka makubwa hapa Marekani kama vile JCPenney yamekuwa yakijiandaa kwa ajili ya sikukuu hii ya Thanksgiving iliyofanyika Alhamisi na Black Friday Ijumaa, pamoja na siku ya mauzo kwenye mtandao Cyber Monday siku ya Jumatatu. Mamilioni ya wanunuzi watafurika katika maduka ya brick na mortar. Kwa mujibu wa taasisi ya Adobe Analytics, mauzo ya kwenye mtandao yanatarajiwa kupanda kwa asilimia 15 wakati wa kipindi hiki cha sikukuu. Taasisi ya kitaifa ya wauzaji wa rejareja wa Marekani inasema mteja wa kawaida atatumia dola 1,000 kipindi hiki cha sikukuu. Kwa jumla, idadi ya biashara inaweza kufikia dola bilioni 721 kwa sekta hiyo. JCPenney ambayo ilikuwa na hali mbaya ya biashara kuliko ilivyotarajiwa katika robo iliyopita ya kibiashara, ilikuwa ikijiandaa mapema kwa kipindi kizuri cha biashara mwishoni mwa mwaka. Meneja wa duka la JCPenney la Manhattan, Joseph Kadomo, anasema
We're excited. I'm overly excited because
Tumepunguza bei za bidhaa nyingi wakati wa Black Friday ili kuweza kuwavutia watu wengi mapema na vilevile kuwawezesha wafanyakazi wetu kuzoea kukabiliana na wingi wa watu watakaotembelea maduka yetu siku chache zijazo.
siku ya Alhamisi iliyopita kampuni hiyo ilibashiri kuanguka kwa mauzo katika duka hilo mwaka huu wakati ilipokuwa inajiandaa na kipindi cha biashara ya sikukuu, ikiripoti mapato yasiyo mazuri kutokana na kupunguza kwa idadi kubwa ya bei za bidhaa katika kurekebisha mapato yake. Hisa za kampuni hiyo zilianguka kwa asilimia 14 kabla ya kupanda tena karibu asilimia 2. Mauzo katika maduka ya JCPenney yameshuka kwa asilimia 5.4 mnamo robo tatu za mwanzo wa mwaka huu ulioishia Novemba 3 kulingana na asilimia 0.6 ilivyotabiriwa na wachambuzi.
Asante sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Ndio tunakamilisha WashingtonBureau kwa wiki hii. Langu jina Sunday Shomari, tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.